Team, our organization, Banyamulenge Global Advocacy, came to see His Excellency, the President of Burundi, to first of all, to thank him, to express our thanks for his involvement in the Congolese issues. We are aggressed by our neighbor country, Rwanda. So we are here to thank him for his role, his big heart, to play his role to help bring peace in DRC. Also, we came here to congratulate him for his new position as the President of African Union, because his new responsibilities will even help to advance peace in the region. Second, we came to see him, His Excellency, to talk about the problem, the atrocities that Congolese people in eastern part of Congo are going through, and to show how is the bilateral cooperation with the state of Congo has really helped to alleviate, to solve the problem, the issue that our community Banyamulenge were going through. Because through different armed groups that were armed, equipped, and deployed by the government of Rwanda in our region, the government of Burundi helped a lot to solve the problem, to destroy those area where those militias were held, were stayed. So with the support of Burundi, we were here to express our thanks to His Excellency, but also to say thank you and then ask him to continue work in that way so he can help to advance the peace in the whole region. Those allegations are untrue, saying that the Burundian forces are perpetrating, are killing the Banyamulenge is not true at all. So we have seen these are, what we can say, these are allegations that were developed and implemented from the government of Rwanda, but also with some of our people under the Peace Mahoro Association, who are really proxies. These are, we call them proxies of Rwandan regime, because they want to revive the cause or to create those narrative so they can help Rwanda to invade or to come to occupy a piece of land in Congo. So these are narratives. These are just allegations, because if the Banyamulenge in Congo are still alive, it's because of this bilateral cooperation between the government of Burundi and the government of Congo. We have never heard any Banyamulenge who was killed by the Burundian forces. So we are here to say that these are lies, these are false allegations.
Tumetoka kumwona Rais wa Jamhuri ya Burundi na pia chairperson wa Umoja wa Afrika. Kile kimetuleta ni kusema asante kwa yale nchi ya Burundi imefanyia watu wetu wa Banyamulenge kwa miaka, na wale wanaishi hapa Burundi, na pia yale jeshi la Burundi linafanya Kongo kwa kulinda Wanyamulenge na Wakongomani wote kwa ujumla. Tumeshukuru sana mheshimiwa kwa sababu tangu jeshi la Burundi lilipofika pale, watu wetu wamekuwa wanasinzia wakilala na wamekuwa wako na afya nzuri kwa sababu ya Burundi. Tunashukuru sana, na hicho ndicho kilituleta siku ya leo. Hayo maneno ni ya uongo na tunayatupilia mbali sana, kwa sababu sisi tunajua kile Burundi ilifanya, kile serikali ya Burundi inafanya kule kwetu. Wanalinda watoto, wamama, wazazi wote wako kwa amani. Wale ambao wanasema hivyo ni wale ambao wanatumiwa na adui mwenye alileta hizo issue na hizo vita zote pale kwetu. Na huyo hatutakoma kumuongea na kusema.
Kwa sababu ni serikali ya Rwanda ambayo inafanya hayo, na hiyo ndiyo imeandaa hayo maafa yote. Lakini tunashukuru sana serikali ya Burundi, tunashukuru jeshi la Burundi na tunashukuru Warundi wote kwa ujumla, kwa sababu wao wamesaidia nchi yetu ya Kongo na wamesaidia kabila letu la Wanyamulenge sana. Kwa hivyo wale mnaosikia wakisema hivyo ni wale ambao wanatumiwa na adui ambayo ni serikali ya Rwanda.